For a man who is working. Pia wewe mwanaume, tafuta mwanamke ako na gari kama uko na gari, na utafute mwanamke anafanya kazi kama wewe unafanya kazi. Wacha ikuwe tit for tat, kwa sababu hawa wanaume wanawake wamefika mahali mnatumika tu. Yaani yeye anataka relax, eh? Atafute mtu mwenye ako na gari, yeye hawezi nunua yake, hawezi tia bidii anunue yake, anataka ile, yani akae tu akutane na gari ni kama imeletwa na floods hapo kwa mlango. Alafu sasa akiwa in that position yenye ya ana date mwanaume ako na gari, anakuja kufuria watu vichwa wenye hawana magari na gari si yake, gari ya chali yake, gari ya bwana ya mtu. Men, if a woman is for you, make sure ile kitu yenye wewe uko nayo ako nayo. Ametia bidii ukimpata, kama ni gari uko nayo ametia bidii, hata kama hujampata na gari kubwa, ako na gari. Hii tabia ya wasichana wanakimbia huku kote nje ati my boyfriend has a car, na yeye hana. Hatutaki kitu kaa hiyo. Hiyo ndio imefanya hata hawa wasichana wanaona wanaume wengine ni kama hata hawafai kwa hii dunia. Kumbuka si kila mtu amebarikiwa na gari, na hata kuna wengine hawana gari but in future watakuja kuwa na magari. Wanawake wengine wametuchokesha huku kwa mitaa. They are shouting the titles of their husbands and their boyfriends. Ati oh, nimedropiwa chama na daktari. Ukiamshwa kwa chama usalimia wamama, unasema wamama habari zenu, mimi ni bibia surgeon. Hata surgeon tumekuja naye next time, amesema atakuja mpaka huku. Tumekuja naye akatudrop pale na akarudi. He's going to pick me in a while. I hope hamtakaa sana kwa chama. Title, unatumia title ya bwana yako ama chali yako ama hata bwana ya wenyewe. Si utafute title yako. Kama huyo mwenye anakudate ni surgeon, si wewe at least useme mimi ni nurse ama mimi ni mwanabiashara mashuhuri na umention chenye unauzaga. We want to hear that. Hii story ya kuishi na titles za watu mpaka umention title ya mtu mwenye una date ndio uonekane wewe ni mtu wa maana. Hii imepitwa na wakati sasa na tumeshawagundua. You are just lazy people. Hutaki kufanya anything, unataka tu kuishi na titles za watu. Title ya chali yenye mwenye una date. So yeye aende akufe na huko ndio akuletee title. Kama wewe umerest tu. Kazi yako ni kwenda ukibrag huku kwote, I'm dating a doctor, I'm dating an engineer. Ukiamshwa usalimie watu unasema mimi ni bibia engineer so and so. Look for your own title. Kama unakataga mboga, simama usalimie watu na useme mimi naitwa so and so na mimi ndio supplier vegetables area fulani. Ukikuja hapo utanipata. Hakuna mtu atakudharau because of that, hata kama biashara yako ni kidogo aje. Lakini hii ya kutumia titles za mtu mwenye una date and then unafanya hatuwezi pumua hapa nje, koma sana mwanamke, koma. Tafuta title yako. Na unapataga wale wanawake wanakuwaga na hiyo mdomo mingi ya oh, mimi ni bibi ya so and so, ni housewife, mtu mwenye bring anything on the table, kazi yake mpaka alishwe. Ili utajua hiyo title haina maana kwako ile siku hiyo mtu atakufa. Tuseme tu akufe ama akuache, utajua hiyo title ulikuwa unaimention tu haiwezi kakusaidia kama mwenyewe hayuko. That is the time you'll wake up, ufungue macho na uende utafute your own title. By the way, title si lazima ikuwe surgeon ama daktari ama engineer. Whatever you are doing, si tuko na tailors. Tailor anajulikana, huyo ndiye anasimamisha suti inasimama vizuri na tuna mention na hiyo jina yake. Unataka fundi wa suti, enda kwa fulani. Unataka fundi wa kiatu, enda kwa so and so, anashonaga kiatu poa sana. Hiyo ni title yake amejitafutia na bidii yake. Tuko na salonist. Unataka salon ya kushukwa line kama hizi zangu tunaziitaga miongezo, enda kwa so and so, anashukaga poa sana. Unataka salonist wa weave, enda kwa so and so, ako na title. Wewe uko na nini? Title yako ni gani? Tell us your title.
Kama unaendaka Koinange, semaga mimi, ukisimama usianze kutuambia title za boys mwenye una date ako na title iko na afadhali. Wacha kutumia akili ya wenyewe vibaya. Kama unaendaga Koinange, simama utuambie mimi ni so and so na mimi nafanyaga kazi Koinange Street usiku. Tutakuuliza maswali, hiyo ndio title yako ulijitafutia. In peace. Yes. We respect those girls who sell in restaurants and bars. Hiyo ndio wito yao na tunawaheshimu because without them hakuna kitu kama ulevi. Amejitafutia title na hiyo. Kuna wasichana by the way wanafanya kwa bar na wanajiheshimu sana na wamegrow. So wewe uko tu hapo unatumia title, umeshinda kwa nyumba, umerelax, unatumia title ya huyo mwanaume mko na yeye hapo kushinda hapo, umetuchokesha akili hapa kwa plot, huko kwa mitaa, tukipatana huko kwa vibanda za kukatiwa mboga, ni daktari, ni engineer, ni sijui nani, Ni DCI. Unatuchokesha akili na huyo mwanaume una date, na by the end of the day akiingia kwa nyumba hata umpei peace. Akajua umeshinda, umetumia jina yake huku nje kuchokesha wanawake wengine akili na wanaume, na by the end of the day akiingia kwa nyumba sasa umpei peace, na yeye unaanzana naye na vitu tofauti. It is the highest time kila mwanamke sasa atoke atafute title. Tukutane huku nje kila mwanamke akihustle. Hii ikikataa, biashara ya sukuma ikikataa, jaribu ya mayai. Ya mayai ikikataa, jaribu kwenda kufulia watu manguo. Hiyo ikikataa, jaribu kitu ingine. Kama ulifanikiwa kusoma, tafuta kazi. Kazi ziko na zikikosekana, jiajiri. There is a lot of work to do. Ndio tuone kama sasa mtaanza kuchokesha wale wanaume wenye hawana hizo titles kubwa kubwa hapa nje kwa mtaa. Unajua mwanamke ni yule mtu anaweza kukuchapa na fimbo si yake na ajisifu ni kama ni yake. Aende aombe, akuja akutandike nayo na aende akisema nimemchapa na fimbo yangu na si yake. Those are women. We know you. Mmefanya wanaume hapa nje wanatembea bila confidence kwa sababu ya chali ulidate kitambo na hata akakuacha kwa sababu si type yako. Alikuwa tu na njaa zake na akapitia, ukabaki tu na title bado ukisemaga chali yangu anaitwa so and so, anafanyaga kazi airport. Na uliachwa kwa sababu alikaa akaona hapana, this is not my type. Hata wanaume siku hizi wako na type. Ndio sababu unaweza kuona uko mrembo tu hapo na una mwanaume. It's because aliangalia akaona akili yako iwezi endeleza maisha. Bila akili yake yako iwezi kusaidia. Akaona hapana, utamtumia vibaya, akajiondoa na hiyo urembo yote ukaachwa. And by the way, wasichana, sijui kama mliona kwa ile content yangu ingine nilisema about beautiful girls ending up being single. It's because mnatumika. You are very good kutumika. Mnatumika as girlfriends, as side chicks, but ikifika homekeeping mnaachwa. Kunachukuliwa sura personal zinawekwa kwa maboma because they are well known for taking care of bomas. Wewe unaachwa na hiyo sura yako mzuri hivyo, unazeeka kama una mtu because you are not a homekeeper.